أنا ثائر والخط حسيني، أنا ثائر، أنا ثائر والخط حسيني، سأثور بوجه الظالم وأجاهد مثل القاسم، والخط حسيني، والخط حسيني، والخط حسيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، انتجبه لولايته واختصه برسالته وأكرمه بالنبوة، أمينا على غيبه ورحمة للعالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ورسولنا وشفيعنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد، صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول عز وجل في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إخوتي الأعزة وأحبة، Awali yote baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tunaendelea na majalisi yetu, majalisi ya mwezi mtukufu wa Muharram, na kuendelea vile vile na bahthi na mada ambayo tulikuwa tumeitanguliza mbele yenu, ambayo inaizungumzia mtindo wa utawala katika jamii. Masala tuliyokuweko nayo katika ulimwengu wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Muharram, katika kufahamu mwezi wa Muharram, inaonekana ni masala ya msingi zaidi, na ndiyo ukweli ya kwamba ni masala ya msingi zaidi ambayo ni masala ya uimamu na uongozi baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nilisema kwa sababu ndani ya mwezi huu tunamzungumzia mmoja katika viongozi, mmoja katika majemedari, mmoja katika watawala, naye ni al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Lakini Katika kuzungumzia na kumtambulisha al-Imamu al-Husaini alayhi salam na yale ambayo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, sababu yake kubwa ni mtindo wa utawala, ambao mtindo wa utawala ule katika vichwa vya Waislamu na katika vichwa vya wasiokuwa Waislamu. Tufahamu tawala. Tunapotazama katika jamii, tulisema ya kwamba kuna tawala za aina tatu. Kuna tawala za kifalme, kuna tawala za kidemokrasia, kuna tawala za kiungu. Ni tawala tatu. Tawala zote hizi zina tofauti. Tawala za kifalme zilikuwa kabla ya Uislamu na zikaendelea ndani ya Uislamu, zikaonekana na kupewa nafasi ndani ya Uislamu. Yani Waislamu wakatoa nafasi katika utawala wa kifalme. Na ndiyo maana tunaposoma vitabu vya historia vinatuambia kwamba al-khulafa'u rashiduna ni wanne, waliofuatia wote ni wafalme. Kwa maana ya kwamba Bani Umayya hawakuwa ni miongoni mwa wale makhulafa'u rashidin ambao tunatambulishwa kwamba ndio makhalifa waongofu, wakitajwa kwamba ni makhalifa wanne. Ali ibn Abi Talib rabi'uhum, Ali akiwa ni mtawala wa nne. Kisha kukafuatia tawala za Kibani Umayya ambazo zilitambulika kwamba ni tawala za kifalme. Na maneno haya anayazungumza As-Suyuti katika kitabu chake Tarikhul Khulafa. Hii ni tawala ambayo iliyokuja kuzaa matunda mabovu ndani ya Uislamu pia. Ikafikia hatua pia baadhi ya wanazuoni, baadhi ya maulama, baadhi ya watu ambao wanaofungamana na dini kuwasifia hata wafalme na kusema ya kwamba mfalme ni kivuli cha Allah, ni kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tawala ambayo inaenda vile vile kwa kurithi, na ndiyo maana wakati amechukua ukhalifa Uthman ibn Affan, Abu Sufyan alikwenda kwa Uthman akamwambia kwamba, na akiwakusanya Bani Umayya wakiwa wamekusanyika katika nyumba moja, akiwaambia kwamba afikum ghairukum, kuna mtu ambaye asiyekuwa nyinyi Bani Umayya katika kikao hichi? Wakasema la, hakuna katika sisi. Basi akawaambia watoto wake, talaqafuha talaqufa alqura, chukueni madaraka hayo, mamlaka hayo. Sasa maadamu amechukua Uthman, basi nyinyi mpupiane kama jinsi mnavyorushiana mpira, mrithiane. Hivi ndivyo zilivyo tawala za kifalme. Tazameni Saudi Arabia na nchi nyingine ambazo Uingereza, kama tulivyoona kufariki yule mfalme, yani yule malkia akarithi mtoto wake, hivyo na kuendelea. Hii ni tawala ambayo vile vile pia ilipewa chance na Waislamu ndani ya Uislamu, wakaiamini tawala hiyo na wakawa wakiitukuza na wakawa wakienda nayo. Na ilikuwa pia mwanzo kabla hata ya Uislamu, na hata baadhi ya watawala walikuwa wakiabudiwa, baadhi ya wafalme walikuwa wakiabudiwa, wengine wakafika hatua ya kujiita kwamba ni waungu. Kina Firaun, ana rabbukumul a'la, kwamba yeye ndio kila kitu, yeye ndiye ana kauli, yeye ndiye msemaji wa kila kitu. Unakwenda anapotaka mfalme, si kwa kauli yako, si kwa unachokitaka wewe. Tawala nyingine ni tawala ya kidemokrasia, ambayo ndiyo tawala ambayo leo hii imechukua nafasi kubwa sana katika jamii. Tawala ya kidemokrasia. Mmoja katika marais wa zamani wa Marekani ana tafsiri maana ya demokrasia akisema ya kwamba demokrasia maana yake ni serikali ya watu, huwatumia watu kwa ajili ya watu. Ni serikali inayoundwa na watu, huwatumia watu hao hao kwa maslahi ya watu. Na hivi ndivyo tunavyoona katika nchi zetu na nchi nyingine kwamba demokrasia inamuwajibisha hata yule ambaye anayepambana katika ulimwengu wa kidemokrasia atumie njia za kuridhisha jamii, hata kama njia zile zitakuwa zinambughudhi na kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mradi iendane na matakwa ya watu. Tazama, utamuona kiongozi hata kama akiwa anakhalifiana na kutofautiana watu fulani, ni kwa sababu kashajia katika maarad, katika maidani, katika uwanja wa demokrasia, lazima aende kwa matakwa ya wale watu wanaotaka. Kama ikiwa ni walevi na yeye anataka kuwatawala, wampatie utawala, basi atatumia vilevi ili kuweza kuwapata watu. Na serikali yake inaundwa na watu, yaani watu ndio wamekaa wakatengeneza katiba, wakatengeneza utawala wao. Ndio maana demokrasia. Leo hii tunakuta kwamba kuna katiba ya Tanzania, kuna katiba ya Kenya, kuna ya katiba ya Burundi, kuna katiba ya Zaire, ya Zimbabwe, ya Marekani na kuendelea. Hizi katiba zimeundwa na watu, zimetengenezwa na watu kwa maslahi ya watu. Watu ndio ambao waliotengeneza hizi katiba. Na ndiyo maana leo hii tunaona ya kwamba katiba hizi zinatolewa makosa na marekebisho kila wakati, kwa sababu zinatumia akili ya binadamu. Ni akili ambayo ni mahdud, akili ambayo ina mpaka, haina idraki ya mbele. Ni akili ambayo inaishi katika zama fulani, lakini kufahamu mustakbal haina. Hii ni tawala ipo, ndiyo ambayo imetawala ulimwengu. Safari hii tunaenda na tawala hii, tawala ya kidemokrasia. Na hili ni swala ambalo kila mmoja analifahamu. Baadhi ya wanazuoni Inawezekana wakafika hatua ya kusema ya kwamba demokrasia ilianzishwa na Uislamu bila kutambua tafsiri ya demokrasia ambaye aliyetafsiri mmoja katika marais wa zamani wa Marekani, kwamba demokrasia ni serikali ya watu, huwatumia watu kwa ajili ya watu. Wakasema ya kwamba Uislamu ulianzisha demokrasia. Demokrasia inaungwa mkono na Uislamu, lakini si kwa maana ambavyo tunavyoitambua demokrasia. Sasa ikiwa katika Uislamu kuna demokrasia na tukaweka fikra ya kwamba demokrasia ilianzishwa na Uislamu kwa masala ya uchaguzi, haya yalianzia katika Saqifatu Bani Saida wakati alipofariki Mtume. Pale maswahaba wakaenda katika ukumbi unaitwa Saqifatu Bani Saida kwenda kuchaguana. Hii ndiyo maana ya fikra ya kwamba Uislamu ulianzisha demokrasia. Sasa wakati amefariki Mtume, tunaona ya kwamba baadhi ya maswahaba walikwenda katika ukumbi uliokuwa ukiitwa Saqifatu Bani Saida kwa ajili ya kufanya uchaguzi, nani ambaye atakayekamata madaraka baada ya kufariki Mtume. Japo kikao hichi hawakuhudhuria maswahaba wote, walihudhuria baadhi ya maswahaba, si wote. Na si wote ambao waliokubaliana wala si wote ambao waliowafikiana ya yule ambaye alichaguliwa kwamba ndiye kiongozi wa Waislamu. Wakafika na wakafanya waliyofanya katika ukumbi ule na kumchagua Abu Bakar kuwa ndiye khalifa wa kwanza na kiongozi wa kwanza wa Uislamu baada ya kufariki Mtume. Ilipita masala ya uchaguzi kama tunavyoelezwa katika vitabu vya Kiislamu. Ndio hapa tukaambiwa kwamba Uislamu ulianzisha demokrasia, ulianzisha uchaguzi, watu kukaa kushauriana, wengine wakitolea hoja kwamba washauruhum fil amri, shauriana nao. Uislamu unataka mashauri, tushauriane, tukae tujadili masala. Wakasema kwamba pale walifanya shura na uchaguzi, tumchague nani ambaye atakayetuongoza sisi baada ya kufariki Mtume. Kwa hiyo ndipo ikapita kura, akachaguliwa yule ambaye alichaguliwa. Lakini tunapokuja kuutazama Uislamu, na hapa ndipo ambapo tunatakiwa tufahamu Uislamu, je, ni serikali ya watu, huwatumia watu kwa ajili ya watu, au ni serikali ya Allah, serikali ya Mungu, serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humtumia mtu ambaye ni nabii kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio serikali iliyoundwa na watu, ni serikali iliyoundwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawatumia watu kwa ajili ya kuwafikishia watu, kwa kuwafikishia watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sheria ya Kiislamu haiundwi na watu wala haitekelezwi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuwaridhisha watu.
bali ni serikali ya Mungu kwa ajili ya Mungu. Ni serikali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta kupitia mmoja katika waja wake, mmoja katika mitume wake, mmoja katika wawakilishi wake, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatakiwa ifahamike. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratun min amrihim. Haifai kwa mu'mini mwanaume au mu'mini mwanamke pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapohukumu juu ya jambo, wao wakawa na khiari juu ya jambo lile. Na laiti kama utawala wa Kiislamu ungeenda kwa matakwa ya watu, basi leo hii tungewapinga asilimia kubwa ya watu, asilimia kubwa ya manabii tungewapinga. Na ndiyo maana tunapoitazama Qur'ani yatuambia waqalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Makafiri walikuwa hawataki Qur'ani hii, kitabu hichi, katiba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mwakilishi wake ni Mtume Muhammad, yeye ndiye ambaye awaletee watu. Wakasema ya kwamba mbona Qur'ani hii haikuteremshiwa mtu mkubwa miongoni mwa miji miwili ya Maka na Madina? Kwa nini asiteremshiwe Abu Jahal? Kwa nini asiteremshiwe Abu Jahal wa Abu Sufyan na wengineo? Kwa nini hawa wasiteremshiwe? Na wengine wakubwa wa Kiquraishi ambao walikuwa ni makafiri wakubwa, kwa nini ateremshiwe huyu Muhammad? Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Haya ni matakwa ya watu. Ingekuwa ni uchaguzi wao na matakwa yao ya kumchagua mwakilishi wao, basi wasingeweza kumchagua Muhammad, wangechagua mtu mwingine. Qur'ani yatueleza namna hiyo. Wangemtafuta mtu ambaye anaendana na wao. Na ndiyo maana walipomwendea mtume wakimpa vishawishi aache ili awafate, afate matakwa yao, mtume akawaambia ya kwamba andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Kisha mitume akawaambia wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, tutafanya subira na kuvumilia yale ambayo mtakayotutesa nayo, yale maudhi ambayo mtakayotufanyia sisi, lakini hatutoacha kulingania ile ambayo tunayalingania, kwa sababu si kwa ajili yenu wala sijatumwa na nyinyi, bali nimetumwa na Mwenyezi Mungu, nikimwakilisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika riwaya tunaambiwa la ta'atun fi ma'siyati al-khaliq, hakuna toa katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna toa katika kuasi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa tunafahamu ya kwamba tawala ya Kiislamu ya nafasi ya mtume baada ya kufariki mtume si tawala ya kifalme wala si tawala ya kidemokrasia, bali ni tawala ya kiungu. Kwa nini?
Kwa sababu Uislamu ni serikali ya Mungu kwa ajili ya Mungu, si serikali ya watu. Katiba yake na sheria yake haiundwi na watu, wala watu hawana rai yoyote katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tunaona baadhi ya watu walijaribu kuweka rai zao kwa kuwafurahisha watu, wakisema ya kwamba mutaatani kanata ala ahdi rasulillah wa ana uharrimuhuma wa uaqibu alayhima. Mmoja katika watawala akisema ya kwamba mutaa mbili, mutaatul haji wa mutaatun nisa, ile muta ambayo wanaifanya mahujaji wanakwenda kuiji, na ile muta ya kuoa wanawake kwa muda maalumu, ambayo ndio ndoa ya muta ambayo tunayo ambiwa siku zote katika masajidi yetu, katika misikiti yetu, katika vikao vyetu, kwamba hizi zilikuwa katika zama za Mtume, lakini mimi naziharamisha na natoa adhabu kwa yoyote yule ambaye atakayezifanya. Mmoja katika masahaba akituambia kwamba hili suala lilikuwa katika zama za Mtume. Hii mutaatun nisa ilikuwa katika zama za Mtume na katika zama za khalifa wa kwanza, lakini ilipofika zama za khalifa na mtawala wa tatu akaja akaharamisha. Kwa nini aliharamisha? Aliyekuwa Mtume hakuharamisha, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hakuharamisha. Hii ni kutadakhali katika sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhia ya pili tunaona hatari ya fikra ya tawala hizi ni ile fikra na kile kitendo cha kumvuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akiwa anasalisha, akienda kumswalia Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye alikuwa ni rasul munafiqin, aliyefariki katika zama za Mtume. Alikuwa akijulikana kwamba ni mnafiki mkubwa. Mmoja katika watu akaenda akamvuta Mtume nguo, akamwambia Mwenyezi Mungu sikakukataza usisalie wanafiki. Sasa hapa tunaangalia kwamba anayefahamu sheria ya Mwenyezi Mungu zaidi ni nani? Ni huyu sahaba ambaye anaenda kumvuta Mtume nguo, au ni Mtume ndiye ambaye anayefahamu katiba ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, ambaye aliyeteremshiwa kwake? Leo akija akiondoka huyu Muhammad, tukampa madaraka na kumtawalisha mtawala huyu, hauoni kwamba tutuletea madhara ambayo haya ambayo yametokea katika zama zake? Bado na mengine yako mengi. Kwa hiyo ni tawala ambazo hauwezi kuziweka ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni serikali ya Mungu, humtumia mtu ambaye ni mwakilishi wa Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya watu. Na ndiyo maana endapo utautumia Uislamu wako kwa ajili ya watu, utakuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu shirki. Utakapofanya swala yako wewe kwa ajili ya fulani, ukafunga kwa ajili ya fulani, utakuwa unafanya shirki. Utakuwa unafunga wewe kwa sababu watu wanakuona unafunga, lakini unapoondoka unaenda unakunywa maji, unaogopa watu, unafanya amali zako kwa ajili ya watu, unakuwa unaishi na sheria ya watu bila ya kujijua kwamba kanuni yako wewe ni kanuni ya watu, ni kanuni ya demokrasia, lakini huifahamu. Kwa mantiki nyingine.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudu mimi, isipokuwa ni kwa ajili ya kunitumikia mimi, si kwa ajili ya kuwatumikia watu, si kwa ajili ya kuwatumikia binadamu, ni kwa ajili ya mimi. Unaposali wasema ya kwamba naswali kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, nafunga kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na hiji kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii ibada itanifanya mimi niwe katika sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maisha yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kula yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vaa yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maneno yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kullu ma tafal li ajli Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unalahidh maneno gani uyazungumze? Unalahidh nguo gani uzivae? Je, nguo hizi zinasibiana sheria au ziko tofauti na sheria? Maneno haya ninayozungumza, je, yako sawa au yako sawa? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaposemeshwa na watu ambao ni majahil, watu ambao wasiokuwa na akhlaqi, wenye akhlaqi mbovu, wanasema amani, wanataka amani. Hawazungumzi nao zaidi ya kutaka amani tu, si kujibizana nao. Wa idha marru billaghwi marru kirama, katika sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha Mungu, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kullu ma yafaluhu min ajli llah. Sasa utawala ambao tunauzungumzia sisi, ambao leo hii tunakaa vikao vyetu kuzungumzia uimamu, uongozi baada ya kufariki mtume, ni masala ya Kiislamu, si masala ya kifalme wala si masala ya kidemokrasia, ni masala ya Kiislamu. Huyu mtawala anayetawala, nani ambaye aliyemchagua? Nani ambaye aliyemtawalisha? Je, imamu ni mwakilishi wa dola? Ni mwakilishi wa serikali? Au ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndiyo mada kuu ambayo tunaizungumzia katika masala yetu haya. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, ambaye ndiye muhusika wa mwezi huu mtukufu wa Muharram, katika maneno yake na risala yake amewatumia watu wa Kufa na Basra akiwaambia kwamba inni ad'ukum ila kitabillahi wa sunnati nabiyihi, mimi nakutakeni nyinyi, tazameni mrejee katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mrejee katika sunna za Mtume. Fa inna as-sunnata qad umitat, sunna zimekwisha potezwa, hakuna sunna. Wal bid'a qad uhiyat, na bid'a zimepewa uhai, zimehuishwa, zimetukuzwa, sunna zikafishwa, zikafufuliwa bid'a, uzushi ndio ukawa umetawala.
Sasa fa in tasma'u minni, ikiwa mtanisikiliza mimi. Al-Imam al-Husaini anawaambia fa in tasma'u minni, ikiwa mtasikiliza mimi, watutiu amri, na mkatii amri yangu, ahdikum sabila rashad, nitaongozeni njia ya uongofu, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia akiwaambia Waislamu ya kwamba innal Husaina misbahul huda wa safinatun najah, hakika Hussein ni taa ya uongofu na ni jahazi, ni taa ya uongofu na jahazi la wokovu. Husainu minni wa ana min Husain, Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Ahabba Allahu man ahabba Husain, Mwenyezi Mungu ampende yule ambaye atakayempenda Husaini. Al-Imam al-Husaini alayhi salam hakuwa ni mtawala wa dola, hakuwa ni mtawala wa kifalme, bali alikuwa ni mtawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakadhalika baqiyatul aimma alayhim salam, si watawala wa dola. Na ndiyo maana Mtume akasema ya kwamba Al-Hasan wal-Husain imamani, Hasan na Hussein ni maimamu wawili, inqama wa inqaada, wakisimama au wakikaa ni maimamu, wakiwa katika dola, wakiwa wana serikali au wakiwa hawako na serikali, nyinyi mtakuwa mjue kwamba hawa ni maimamu. Jukumu lenu nyinyi ni kuwafuata, kuchukua sheria, kuchukua mafunzo ya Mtume kwao. Si kusema ya kwamba kwa sababu wa kutawala, kwa sababu wa kuwa katika dola, kwa sababu wa kuwa yeye nani alikuwa ni chini ya dola basi hafai kufuata. Masala haendi namna hiyo. Wewe unamuatarifu nani? Unakubali kwamba ni mtawala wako? Unachukua mafunzo ya Mtume kutoka kwake? Unachukua Qur'an, tafsiri ya Qur'ani kutoka kwake? Ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye alikuwa ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana al-Imam al-Husaini alayhi salam katika maneno yake mashhur alipokuwa ameona ya kwamba vita vimechachamaa, hali imekuwa ni tete, akasema ya kwamba in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufi khudhini, ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu Uislamu hautosimama isipokuwa kwa kuuawa kwangu, basi enyi mapanga nichukueni, hacha nife kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, niko radhi kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya suyufu khudhini, enyi mapanga nichukueni. Kwa hakika ni msimamo wa hali ya juu. Laiti kama ungekuwa ni msimamo wa kidemokrasia, msimamo wa kifalme, basi ingekuwa tayari al-Imam al-Hussein kumtii Yazid bin Muawiya, kukubali matakwa ambayo anataka Yazid bin Muawiya, kukubali kumpa bai'a Yazid bin Muawiya ili aweze kuishi kwa amani.
Lakini roho yake alijitolea kwa ajili ya kubakiza Uislamu, kwa ajili ya kubakiza dini ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana katika maneno yake al-Imam al-Husaini alayhi salam anasema ya kwamba inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala zaliman wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi rasulillah. Sikutoka mi kwa ajili ya kufanya dhulma, sitoki kwa ajili ya kufanya fasadi, sitoki kwa ajili ya kudhulumu watu. Wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi, mimi nimetoka kwa ajili ya kusuluhisha na kutengeneza umma wa babu yangu. Uridu an amura bil ma'rufi, lengo langu ni kuamrisha mema, wa anha anil munkar, na kukataza maovu. Wa asiru bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, na niende na mwenendo ambao aliyokuwa akienda nao babu yangu na baba yangu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Huyu ni al-Imam al-Hussein alayhi salam. Walakin walichokuja kukiasis na kukitengeneza Bani Umayya ni kuondoa athari za hata Ali bin Abi Talib, hata athari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo ilikuwa ni kutengenezea umma mazingira ya kuja kuweza kutokea tukio lililotokea katika Karbala, ili umma uondoe ile hadhi na heshima ya Ahlul Bait, hadhi ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wakaanza kufundishwa watu laana baada ya kuchukua ile dola Bani Umayya. Muawiya alipochukua dola lile baada ya kufariki Ali bin Abi Talib, kabla ya kufariki Ali bin Abi Talib akichukua Uthmani, baada ya kufariki Uthmani watu wakamwendea Ali bin Abi Talib awatawale awaongoze, wakaona kwamba hakuna namna tumrejea Ali bin Abi Talib. Kukawaka vita baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, vita ambavyo vilikuwa ni vikali sana. Lakini Muawiya alishindwa kuweza kumuua Ali bin Abi Talib. Hatima yake alikuja kuuliwa na wale makhawarij Abdurrahman ibn Muljim katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwa katika mihrabi anapigwa upanga akiwa anasali msikitini. Bani Umayya wakaanzisha sunna ya kumlaani Ali bin Abi Talib ambaye ni sahaba wa Mtume, ambaye ni baba yake al-Imam al-Husayn alayhi salam. Wakaanza kumlaani Ali bin Abi Talib.